Na mbunge wa EALA Hassan Omar ametetea pendekezo la serikali ya Kenya Kwanza kuwaongezea Wakenya ushuru kupitia mswada wa 2023 ambapo basi yatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la kitaifa. Hassan Omar, mtazamaji, kulingana naye anasema kwamba mswada huo utasaidia kuwapunguzia Wakenya gharama ya maisha kama jinsi anavyosema Rais William Ruto, na kusema kwamba ina nia ya kuboresha maisha ya raia, sehemu zilizoungwa mkono na seneta mteule wa Mombasa Miraji Abdillah Kimbi.
We must create a democratic socialistic country, democratic socialism, kuchukua kile kiwango cha wale ambao wajiweza kuwasaidia ambao hawajiwezi. Hustler nation. We will tax you to ensure yeye pia ameenda apata huduma ya afya. Yeye pia apate elimu kwa watoto wake. It is tax justice, it is not an increased taxation. Tumepunguza ya chini, tumeongeza ya juu.
Serikali ya Kenya Kwanza haiongezi ushuru. Serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Samoei Ruto inawaomba tuweze kuweka akiba, tujifundishe kuwa na nidhamu ya uwekezaji ili tuweze kujiwezesha katika masuala yote ambayo tunataka kufanya kama nchi, ili tusiweze kuwa tunaenda.